Lazima tufikirie 2050 watu watakuwa wanafanya kazi gani. It's very very important. Most of hizi degree ambazo zinatolewa na diploma, sijui bachelor procurement and supply, diploma in file management system, sijui nini, hizi kozi na haya masomo yote hayatokuwepo. So likely tuna jeshi la watu ambao wako vyuoni wanafundishwa kwenye vitu ambavyo by 2030 hakuna kazi hata moja itakayokuwepo. Ukija kwenye private sector hapa, ndugu zangu wanajua ofisi ya registry inakufa kidogo kidogo, hakuna masijala tena. Kwetu huku hakuna madokezo, si umeona eh? Na mafaili yote yako kwenye cloud. Sasa huyu kijana ambaye anasoma UDSM anafahamu kwamba faili zinawekwa kwenye clouds. Anaweza akafika ofisini akamwambia put your files in the cloud, akamwambia mawingu unafikaje mimi kote? Sio umeona? Kwa hiyo how do we prepare? Tusifikirie sasa hivi kwa sababu hii vision ni ya baadaye. Baadaye hakuna tena ofisi ya registry, hakuna.